Na Steam TV Mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuelekea kuhitimishwa kwa kufungwa kwa dirisha dogo la usajili ambalo linafungwa mapema hii leo, na hapa kuna taarifa ambayo imekuja kutoka Dar es Salaam Young Africa ikitujulisha kuwa sasa rasmi klabu ya Dar es Salaam Young Africa inakwenda kuachana na mchezaji wao JesusDucapelmolocco, mchezaji raia wa Kongo, ambapo maamuzi na makubaliano ya pande zote mbili yakiwa yameafikiana kwa ajili ya kuweza kupeana nafasi ya kuweza kuendelea na maisha mengine baada ya kuitumikia Dar es Salaam Young Africa. Habari za uhakika kutoka ndani ya Yanga zimefichua kuwa mchezaji huyo tayari ameshapewa barua yake ya kuvunjiwa mkataba baada ya kufikia makubaliano na klabu hiyo. Moloko anaondoka Yanga akiwa amefanikiwa kushinda mataji mawili ya ligi kuu ya NBC, mawili ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, lakini pia mawili ya ngao ya jamii. Mchezaji huyo pia alikuwamo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kilichotinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, wakilikosa kombe mbele ya USM Alger. Inaripotiwa kwamba uamuzi wa Yanga kuachana na JesusDucapelmolocco umechangiwa na mapendekezo ya kocha mkuu Miguel Gamondi ambaye inaonekana mchezaji huyo hayuko katika mipango yake. Itakumbukwa kuwa JesusDucapelmolocco alikuwa amejiunga na Dar es Salaam Young Africa Agosti mwaka 2021, hivyo ameitumikia Dar es Salaam Young Africa kwa misimu miwili na nusu. Na ukiondoa Moloko, inadaiwa kuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao pia nao watakuwa sehemu ya kuweza kuachana na Dar es Salaam Young Africa, akiwepo Mgana Hafidh Konkoni. Basi endelea kujumuika nasi mwana Steam TV, tutakuwa tukiendelea kujuzana kwa habari kemkem ambazo zitakuwa zinajiri, hususan katika kulifunga dirisha hili la usajili ambalo linafungwa rasmi leo, na Dar es Salaam Young Africa tayari wameshatoka kwa umma na kuweza kutoa taarifa kuwa JesusDucapelmolocco hayupo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na pia kumbukumbu nyingi sana ambazo zimechorwa na JesusDucapelmolocco, ameondoka katika viunga vya Jangwani akiwa ameweza kuwapatia furaha na kuweza kuwapa mafanikio ya hali ya juu. Na itakumbukwa goli la muhimu sana la kuweza kujihakikishia kusonga mbele ambapo wanaenda kumfunga US Monastir hapa Taifa. Krosi ilitoka kwa JesusDucapelmolocco kwenda kuanguka kichwani kwa Kennedy Musonda na kuweza kuandika bao la kwanza la kuweza kuongoza katika ushindi wa bao 2-0. Kwa hiyo JesusDucapelmolocco ni mchezaji muhimu sana katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambaye kwa sasa ameshafika mwisho kuweza kuitumikia Dar es Salaam Young Africa. Basi kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Muda wote huo ulikuwa nami Stevenmapunda kutoka hapa Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili Ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo, wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.